Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Suleiman Mazinge ambaye wengi walimjua kupitia video akieleza kuhusu mambo ya Freemason. Sheikh huyu alijichukulia umaarufu miaka 10 iliyopita ambapo alichukua jukumu la kuelimisha Waislamu na watu wote kwa ujumla siri kubwa zilizokuwa zinaendelea duniani. Wengi hawakuwa wanamjua kabla ya hapo, lakini ni mtu ambaye kabla ya hapo tayari alikuwa ni shekhe. Na walipojitokeza na kujulisha umma wa Kiislamu kuhusiana na Freemasons ama Illuminati kwa ujumla, wengi walishtuka na kuingiwa na uoga walipokuwa wakitazama video zake. Lakini tukimwangalia ndani ya miaka 5 au 3 au tukimwangalia hivi karibuni, hatujaona video zake ambazo anaongelea mambo haya, ambao anaongea mambo kuhusu Illuminati, bali tunamuona ni mtu ambaye ameingia sana kwenye mambo ya dawa. Sasa watu wengi wanajiuliza, je, ni kitu gani kilichomfanya awache kuongelea kuhusu story, aache kuongea kuhusu story za Illuminati ama story za Freemasons kwa ujumla? Wengi wanadhani labda alitishiwa ama alipata shida fulani, lakini sio hivyo. Ukweli ni kwamba ulimwengu wa sasa ni kama umekubaliana na hali hii ambayo shekhe huyu alikuwa anatuonya kama miaka 10 iliyopita, kwa sababu tulimjua mwaka 2012, 2013. Kwa hiyo tukilinganisha na sasa ni miaka 10 tayari imeshapita. Shekhe huyu alikuwa anatuonya kwamba Illuminati itakuja izoeleke kabisa, watu waizoee, na ndio kinachoendelea sasa. Watu wameizoea, wameona ni kitu cha kawaida kabisa. Ndio maana unakuta hakuna mtu yote anayezungumzia sasa, kulingana na vitu tunavyoviona kwenye mitandao. Wameifanya kundi hili kuonekana ni jambo la kawaida na mtu yote kuwa ndani ni kitu cha kawaida kabisa. Ndio maana unaona kuna ndoa za jinsia moja zimeenea kutoka kwenye nchi za wazungu mpaka zimefika kwetu nchi za Kiafrika. Watu wa jinsia moja wanaoana, wanawake wa jinsia moja, wanaume wa jinsia moja wanaoana. Vijana wetu wa Kiislamu wameingia katika miadarati, matumizi ya mirungi, wengine wanavuta shisha. Na cha kustaajabisha kabisa ni kwamba mabinti wa Kiislamu wameingia kwenye mitandao ya TikTok ambako wanacheza cheza kule wakiwa wamevaa mavazi ambayo si ya kuridhisha, na watu wote wanaangalia, wanajamii wanaangalia mambo haya. Wanawake wa Kiislamu wanacheza cheza kwenye mtandao wa TikTok na watu wamefurahia kabisa. Ni wakati ambapo Waislamu tunafaa turekebishe jamii zetu, ama tutakuja kuangamia. Jamani, turekebishe jamii zetu, tutoeni mawaidha. Ukiona mtu una uwezo wa kumwambia mfate, unamwambia, unamweleza ili mambo yaweze kuwa sawa. Ni hayo tu kwa sasa, usisahau kusubscribe, like na kucomment.